Ni wapi ulimwengu ulipokwama? Au yeye lawama nyingi nadhani ametupa sehemu mbili. Ametupa kwa Waarabu, ametupa kwa Waislamu. Nitakujibu kimoja kimoja pale palipokwama au nini kilichosababisha kufikia hapa. Ukweli kuwa tuanze kwenye Uarabu. Waarabu walikuwa wamoja hasa kwenye hili swala la Palestina. Nimekuwa nikilizungumza sana, kama kusingekuwa na mikono ya Waarabu pembeni, hili swala lingekwisha siku nyingi sana, na huenda Palestina angekubaliana na hili swala wala lisingekuwa katika mazungumzo yetu ambayo tunayazungumza. Nadhani Waarabu pia wamechangia kwa nafasi kubwa sana kulifikisha hapa lilipo. Nitakwambia, wakati azimio la 1947 la 181 lilipoazimia la kuanzisha dola kwenye dola, yani kuanzisha dola mpya kutoka kwenye dola iliyokuwepo. Yani dola iliyokuwepo ni Palestina. Ndani ya dola ya Palestina tutaanzisha dola mpya inaitwa Israeli, na mipaka tutaiweka. Wakati wa lile azimio, waliokuwa na nguvu, unajua baada ya Mwingereza kuondoka pale, Uingereza alikabidhi silaha zote kwa Wayahudi, Waisraeli waliokuwa pale. Kwa sababu katika kipindi chote ambacho Mwingereza alikuwa pale, alikuwa na kazi moja ya kuzungumza na Waarabu ambao walikuwa majority, ambao walikuwa wengi, kuzungumza nao na viongozi wao wa makabila na pembeni, kuwa jamani, lazima tukubaliane hapa, itengenezwe nchi, iundwe nchi. Wale Waarabu wakaweka katu katu, hapa haitoundwa nchi nyingine katika nchi yetu, hii nchi itabaki hivi hivi. Hawa Wayahudi wamekuwa wakiishi hapa kwa miaka mingi, kwa hiyo wao watabaki kuwa sehemu ya jamii yetu, lakini hatutokata pembe ya ardhi yetu kuundwa nchi. Kwa hiyo Mwingereza alitumia muda huo toka alivyomuondoa, unajua Ottomania pale walivyoondoka Ottoman. Kwa hiyo kwa miaka mingi alikuwa anaongea na Waarabu, achieni, gawaneni, no, Waarabu wakagoma. Sasa wakati Mwingereza anaondoka, kitu alichokifanya ni kuwakabidhi Wayahudi, kwa sababu yeye ndio alikuwa msimamizi, silaha, mali na vitu vyote, rule, akiwa kila kitu ni yeye Mwingereza, kwa sababu wale walikuwa wakati huo bado hawajapewa uhuru wao. Kwa hiyo wakati Mwingereza anaondoka, alikabidhi vituo vya kijeshi, silaha, ndege, kila kitu aliwakabidhi Wayahudi. Akamwambia sasa itafuteni nchi yenu wenyewe kwa silaha na kila kitu. Hali ya kuwa hawa wengine huku ni dhaifu sana, hawakuwa na silaha yote kwa sababu walikuwa chini ya Mwingereza. Kwa hiyo Wayahudi wakaambiwa tafuteni nchi yenu wenyewe kwa nguvu yenu wenyewe, kwa zile silaha ambazo walipewa na Mwingereza na kila kitu. Sasa tukienda 1947, wakati Umoja wa Mataifa umekubali sasa kuwa sasa hapa kutaanzishwa dola inaitwa Israeli kutoka katika ardhi ile ya nchi inaitwa Palestina, tutakata tuanzishe dola mpya. Palestina hakuwa na nguvu ya kupambana na ile nguvu wakati ule, hakuwa na uwezo wa kupambana na Wayahudi waliokuwepo, hakuwa na uwezo wa kupambana na madola ambayo yalikuwa nyuma ya Myahudi wakati huo, Mpalestina kama Mpalestina. Warabu wakamwambia usikubali kabisa, hili swala halitowezekana, usikubali, na sisi tuko nyuma yako, tutakusaidia. Kwa hiyo Palestina akakubaliana na Waarabu wenzake kuwa anayo backup ya Waarabu kumsaidia kuweza kuondoa kile ambacho kilikuwa kimeamuliwa na Baraza la Usalama wakati huo 1947. Kwa hiyo alikuwa ana backup anayo ya kufanya hivyo. Kwa hiyo kilichotokea kwa Waarabu ndio walipeleka usaidizi wao kwa Palestina mwaka 1948 wakati Palestina alipopinga uanzishwaji wa dola ya Israeli, kuanzisha mapambano kuwaondoa Wayahudi. Sasa kilichotokea tu kuwa Yahudi akapata nguvu kubwa sana kwa wafadhili wake wakuu Marekani na Uingereza na nchi zingine kama Ufaransa, Ujerumani, kwa ajili ya kusimamisha kile wanachokisimamisha, na Waarabu wakasimama nyuma ya Palestina kuwa tuone. Kwa hiyo kilichotokea, nguvu ya magharibi ikawa kubwa, ikawazidia Waarabu. Ndio ikaja ile kitu kinaitwa Nakba ya 1948 ambayo iliwaondoa Wapalestina maelfu kwenye vijiji vyao. Kati ya vijiji na miji 550 watu waliondolewa. Ndio ikatokea ule uhamaji wa kwanza wa mwaka 1948. Baadhi ya wengi walioondolewa wakahamia miji ingine ya pembeni pembeni kama kule Beersheba na miji ya West Bank na miji mingine ambayo ilikuwa bado iko mikononi mwao, Na wengine wakaenda kule Gaza, ndio kukaenda kuanzishwa baadhi ya kambi za wakimbizi ambazo zilikuja kuanzishwa baadaye baada ya miaka 1949, 1950 na vitu kama hivyo. Sasa mpaka hapo Waarabu bado walikuwa nyuma ya Palestina. Wakamwambia haiwezekani, tutahakikisha tunarejesha kila kitu, tutarejesha na tutaondoa kila kitu, hilo tishio lote tutaliondoa. Kwa hiyo Waarabu wakabaki tena nyuma ya Palestina wakimsaidia. Kwa hiyo Palestina alibaki kusaidiwa na Waarabu. Akakaa miaka bado akiwa na usaidizi wa Waarabu. Kuja 1960s, 1967 sasa ndio Waarabu waliokuwa wamepania kwenda kumaliza kabisa, kuwa tunakwenda kumtoa Myahudi kwenye ardhi ya Waarabu. Wakati huo Waarabu walikuwa na ushirikiano na Msoviet, na Msoviet alikuwa upande wao. Kwa hiyo ile mipango yote ilikuwa imepangwa vizuri na walikuwa wamehakikisha wanakipanga hivyo. Na kilichotokea ndio kilichotokea wakati ule ambapo huwa kuna ile inaimbwa kuwa Six Day War, vita ya siku sita, ambayo inatajwa kama Israeli aliwapiga Waarabu wote kwa wakati mmoja, ndio inazungumzwa vile. Lakini haikuwa vile. Israeli alikuwa na washirika wote alionao hivi sasa. Hawa washirika wake wote alionao hivi sasa alikuwa nao wote wakati huo, kuwa alikuwa nao washirika wote hao wa hivi sasa ambao anashughulika nao, ambao walimsaidia kwa nguvu zote kuhakikisha kuwa hilo halitotokea. Na wakati huo huo Msovieti aliwakwepa Waarabu akawakatia mawasiliano. Kwa hiyo walikosa kutazama kushoto kulia, mbie ambaye walikuwa wanamtegemea sana alikuwa ni Soviet kuwa atawasaidia kwenye hilo swala. Soviet akakata mawasiliano na Waarabu kwa sababu Waarabu wakawa hawana chaguo zaidi ya kusema kuwa tunaenda. Lakini Waarabu walipigana ile vita na kiasi kikubwa walikuwa wameisha kwenda kumaliza kila kitu, kama sio usaidizi mkubwa sana uliowekwa na Marekani. Ndiyo ikaja ikatokea 1967 kuhamishwa mara ya pili Waarabu, na ndio Israeli kwa msaada wa washirika wake ikateka maeneo makubwa zaidi ya Waarabu, maeneo makubwa zaidi ya Waarabu mpaka kule West Bank, Jordan, Syria, ile Golan, wakaja mpaka Sinai wakachukua huku kote, kwa sababu kulikuwa kuna usaidizi, yani ni NATO nzima ilitua pale kufanya usaidizi wake. Sasa baada ya hiyo 1967 Waarabu wakakaa kwenye kikao kilichokaliwa Khartoum mwaka 1967 kwa azimio moja kuwa hakuna Mwarabu atatambua utawala wowote unaitwa wa Israeli mpaka pale Israeli atapoondoka kwenye ardhi ya Waarabu. Hayo ndiyo yalikuwa makubaliano. Sijui unanielewa. Vita ya 1948 Palestina hakuwa na uwezo wa kupigana. Manake kama kungeweza kubadilishwa wakati huo angekubaliana, basi angepata asilimia 45 yake na wale wakachukua 55. Mambo yangeendelea. Waarabu walimwambia no, haiwezekani. Alibaki na ardhi kubwa hata hiyo wakati huo alivyoondolewa. Alikuwa na ardhi kubwa. Kama sio Waarabu tena kumuingiza kwenye vita ya 1967 ya kwenda kumkomboa zaidi na akapoteza zaidi, nadhani Palestina bado angebaki na eneo lake kubwa. Sasa angalia waliomuingiza kote huku wakamvuta mpaka wakaja kukaa kwenye kikao cha 1967. Wamekuja kukaa kwenye kikao cha 1967 wakakubaliana kwa maazimio yote ya Waarabu wote. Mwaka 79, kwa sababu Israel mpaka wakati huo alikuwa bado anakaa kwenye maeneo ya Waarabu, mpaka kule Sinai alikuwa ameweka vikosi vyake kwa sababu walipoteza. Misri ili kukomboa maeneo yake ya Sinai akafanya makubaliano ya kwanza kabisa na Israeli mwaka 79 kuwa nitakutambua lakini utaondoka kwenye ardhi yangu. Kwa hiyo akawa ni Mwarabu wa kwanza aliyesaliti kusudi kwa ajili ya faida ya nchi yake. Alisaliti kusudi kwa ajili ya mustakabali wa nchi yake ili kurudishiwa ile Sinai. Kwa hiyo Sinai akarejeshewa. Wakati huo Sinai ilikuwa inakaliwa eneo kubwa kutokana hata kuanzia ile vita ya 50s ambayo ya kuchukua Suez Canal ambayo na Ufaransa alikuwemo ndani na Waingereza na wengine ambao walikuwa wote na Israeli wanashirikiana yote kuchukua ile mfereji ule wa Canal Suez ile. Kwa hiyo Misri akarudishiwa vitu vyake, kwa hiyo akawa Mwarabu wa kwanza. Sasa toka mwaka 67 Waarabu wakabaki kama wameshikana kwenye kamba moja, wamekuja mpaka miaka ya 70 na kitu. Mwaka 74 Waarabu pia walishikana kamba kuhakikisha kuwa wanaweza wakalitekeleza hivi. Saudi Arabia ilikata hata usambazaji wa mafuta kwa washirika wa Marekani kwa kiwango kikubwa na ikatikisa uchumi wa dunia wakati huo, wote wakiwa chini ya usaidizi, kuwa wanafanya usaidizi wa hali ya juu kwa hawa wa Palestina. Lakini katika kipindi chote hiki ambacho walichokuwa wanafanya hivyo, Irani ilikuwa upande wa magharibi. Irani haikuwa upande wa Palestina, ilikuwa upande wa pili wa Israel na washirika wa magharibi, kwa sababu katika nchi za mwanzo kabisa zilizokubaliana na azimio la Umoja wa Mataifa La uwepo wa dola ya Israeli zinatajwa ikiwemo Iran, Philippines. Hizi ni nchi za mwanzo kabisa ambazo zilikubaliana kabisa, kwa sababu Iran ilikuwa chini ya kina Shah ambao walikuwa ni mazao ya magharibi, kwa hiyo ilikuwa upande wa pili. Sasa nini kilitokea Waarabu kugeuka? Kwa hiyo kadri miaka inavyokwenda, baada ya ule umoja wa Waarabu kuanza kuvunjika, yani ile nguvu ya kuwa na ule Uarabu wa pamoja, matamanio ya maendeleo, unajua nchi kwa nchi, kila nchi ikaanza kukua kwa upande wake. Kwa hiyo nchi moja inaonekana inakuwa kuzidi nyingine, nchi nyingine imepata fursa, nchi nyingine. Kwa hiyo walichowini wazungu ni kujipachika kwa baadhi ya nchi ambao hasa unajua Israel ni Marekani, mshirika Marekani. Kwa hiyo baada ya baadhi ya nchi kuanza kujipachika kwenye makucha ya Marekani, zikafunguliwa fursa, licha ya kuwa na rekodi zao mbaya ambazo zinasoma labda za haki za binadamu, rekodi za nini, lakini Marekani akafumba macho ili kuwaonyesha wale ambao wamebaki na msimamo wao kuwa wagumu, hawataki kuhamia upande wa pili wa Marekani na Israeli, kuwaonyesha kuna tofauti ya vitu. Sasa nchi zikapewa nafasi ya kufunguka sana, tukaanza kuona maendeleo makubwa yakiendelea kwenye nchi mfano za Mashariki ya Kati pale kama Imarati zikikua haraka, Kuwait ambayo ilikuwa upande wa Marekani, lakini Qatar mabadiliko yakawa ni makubwa sana. Kwa hiyo haya mabadiliko yakaanza kuwafanya wale wa upande wa pili ambao walikuwa upande wa Palestina wakaona kwa hiyo tukikumbatia Palestina tumekumbatia umaskini, tusipokumbatia Palestina tukihama kwenda upande wa pili tunafungua kila kitu, zile tamaa na nini na nini. Kwa hiyo Waarabu wakaanza kubadilika. Mwaka 94 akachomoka Mwarabu mwingine Jordan, akaenda upande wa pili. Sasa nani kaifikisha Palestina hapa ilipo? Aliyeifikisha Palestina hapa ilipo ni usaidizi wa jirani zao Waarabu. Ndugu Waarabu ndio walimfikisha Palestina hapa, kwa sababu kama mwaka 67 wasingesema wanamsaidia Palestina, Palestina labda angetulia na mpaka leo angekuwa na zaidi ya asilimia 40 ya nchi ambayo ingekuwa mikononi mwake. Leo tunazungumza Wapalestina wanakaa chini ya asilimia 8 ya nchi, chini ya asilimia 8 ya nchi nzima ambayo walipewa asilimia 45, lakini hivi sasa wako chini ya asilimia 8 na bado hawatakiwi kuwepo. Yani wanatakiwa waondoke kabisa, iwe 100% kuwa wamepoteza kila kitu, kuwa hakipo. Sasa hawa waliomchochea Palestina kipindi hicho kuwa pigana, fanya hivi, leo hii wamegeuka upande wa pili, ndio wamekuwa maadui wa Palestina. Unauliza kwa nini Waarabu hawazungumzi hivi sasa? Waarabu naweza kusema labda ni Waarabu, hapana, si tu Waarabu. Kusudi la Palestina halikuwa limebebwa na Waarabu peke yake, hata sisi Waafrika tulikuwa tumelibeba. Sisi awali kwenye miaka ya 60 wakati tunapatapata uhuru, kuna baadhi ya nchi nyingi za Kiafrika zilikuwa zina uhusiano na Israeli, lakini baada ya maazimio kadhaa ya AU wakati huo kuitenga Israeli kwa kile ambacho inakifanya, kwa sababu ya kumbukumbu, baadhi ya nchi za Kiafrika bado zilikuwa zinatawaliwa, zilikuwa hazijapata uhuru. Hizi nchi za kusini mwa Afrika nyingi zilikuwa hazijapata uhuru, Zimbabwe na nchi zingine huko South Africa hazikuwa zimepata uhuru wakati huo. Kwa hiyo baada ya maazimio kadhaa yaliyopitishwa kwenye AU, AU ikaamua kuitenga kabisa Israeli, ikajitoa kuwa sio mshirika. Kwa hiyo nchi nyingi kati ya nchi 50 na kadhaa, zilikuwa ni nchi 53 nadhani, kuna nchi kati ya 53 au 52 za Afrika, kwa sababu kuna baadhi ya nchi hazikuwepo wakati huo. Nchi kama Eritrea haikuwepo, nchi kama Sudani ya Kusini haikuwepo. Kwa hiyo zilikuwa kwenye nchi kati ya 50 na kitu. Katika nchi zote za Kiafrika zote zilijitoa kwenye makucha na zikaacha kufanya usaidizi. Yani likawa ni azimio la AU kwa sababu kulikuwa kuna umoja. Kwa hiyo likawa ni azimio la Waafrika kuwa wao pia watajiweka mbali na Israeli kama walivyofanya Waarabu. Lakini nazungumza na wewe 2023 ni kati ya nchi 44 za Afrika zina uhusiano wa moja kwa moja na Israeli, kati ya nchi 54. Tunahesabu ni nchi 10 tu ambazo hazina uhusiano rasmi na Israeli, zikiwemo nchi za North Africa nyingi na nchi ambazo zinatoka kwenye Arab League. Sasa ulimwengu wa Kiarabu na Kiislamu umekaa wapi? Tunapozungumza ulimwengu wa Kiarabu na Kiislamu ni wale wale, ni wale wale Arab League, yani huwezi kuwatoa, ni wale wale. Sasa mambo yakageuka, aliyekuwa upande wa pili kahamia upande wa huku, Iran kahamia upande wa pili, waliokuwa upande wa huku wamehamia huku. Yani waliokuwa wanaitetea Palestina wakati huo wamehamia upande wa pili wa kuitetea Israeli, na aliyekuwa anaitetea Israeli amehamia upande wa pili wa kuitetea Palestina. Iran amebadilishana na hao Waarabu ambao wamehamia upande wa pili. Sasa kwa nini Waarabu hawazungumzi? Kwa nini hawatetei? Kwa nini? Kwa sababu Palestina kwa sasa imegeuka kama mtaji kwa nchi, yani imegeuka kuwa ni mtaji mkubwa sana ukiwa nao kwa baadhi ya nchi. Waarabu kama hapo nilivyohadithia kuanzia mwanzo, karibu wote hawakuwahi kuwa na ugomvi na Israeli, ila walibeba kusudi la Palestina. Kwa hiyo kusudi lilikuwa ni Palestina likipelekwa na Waarabu.
Sasa katika kusudi lako kuwa mimi nina ugomvi na fulani, lakini wewe umegombana na ndugu yangu, hauwezi ukasemeshana na mimi. Mimi nakwambia achana na huyo ndugu yako, mimi nakupa hiki, nakupa hiki, nakupa hiki, nakupa na huku. Sasa ni imani yako wewe, utasaliti kusudi lenu la ndugu yako au utakuwa mbinafsi kwa ajili yako. Kwa hiyo utaamua mwenyewe. Kwa hiyo nchi nyingi zikaamua kusaliti kusudi, zikahamia upande wa pili kwa ajili ya maslahi yao wenyewe na nchi zao, ndio maana zikaikwepa sasa Palestina. Sasa mchanganyiko wa hili la Palestina, kwa nini limegawanywa kwenye itikadi gani? Miaka ya karibuni kukaja mvurugano mkubwa zaidi wa kiitikadi ambao ulipandikizwa kati ya Shia na Sunni. Huu ndio uliokuja kuwavuruga zaidi Waislamu na Waarabu, hasa Mashariki ya Kati, kuwa leo hii tofauti ya madhehebu ni kubwa na ina nguvu kuzidi hata utofauti wa dini. Yaani leo nilikuwa nikimsikia kiongozi mmoja wa Irani anasema kuwa ukitaka nchi hizi za Kiarabu za Kisuni waichukie Israeli, wa Israeli leo wabadilishe kutoka kwenye Uyahudi wawe Shia, basi itapigwa vita, itaenda, wanaweza wakatuma madege kwenda kuishambulia kwa sababu tu wamekuwa ni Mashia. Lakini hivyo wamebaki Mayahudi wala sio adui zao, ila adui zao wakubwa ni Shia. Kwa hiyo unaweza ukaona kati ya uadui wa Shia na Sunni uliopandikizwa kwa kiwango kikubwa umefanikiwa. Hasa huu ni uadui uliopandikizwa kutoka magharibi ambao kuwa umekuwa ni uadui usioeleweka. Yani sasa ndio umekuwa vile. Kwa leo lile kusudi la Palestina limeprintiwa na kitu kinaitwa Iran. Yani ukitetea Palestina hivi sasa au ukiwa unawatetea Hamas unaonekana kama wewe uko upande wa Iran. Kwa hiyo wewe unataka kusudi la Irani liwe kubwa. Yani ndani ya hili kuna ile ajenda kuwa Irani amejificha kwenye kusudi la Palestina kwa sababu ya kupitisha mambo yake, kuwa mambo yake Mashariki ya Kati yaweze kufanikiwa. Kwa hiyo kajificha kwenye kusudi la Palestina. Yani lile kusudi halisi la Wapalestina halipo tena, yani halina maana. Isipokuwa sasa hivi linaonekana kama kuwa ndani ya hili kusudi kuna mipango maalum ya Irani kuwa mkubwa Mashariki ya Kati. Kwa hiyo hata hizi nchi zingine ambazo zimekwenda pembeni zinaona kuisaidia Palestina ni sawasawa unaisaidia Irani. Ndio maana wamejiweka pembeni wala hawajali chochote. Kwa hiyo ile chuki iliyopandikizwa katika itikadi hasa ya itikadi ya kidini ya kimadhehebu imekuwa ni chuki kubwa na ni mbaya zaidi na imewatafuna kweli kweli, kwa sababu wote wameingia kwenye hiyo trap, yani kama mtego, basi wameingia wote jumla. Sasa shida ndio iliyo hapo ambayo ndugu yangu anauliza hapa, kwa nini Waarabu hawaongei? Hawawezi kuongea kwa sababu tutoka mwaka 94 nchi nyingi za Kiarabu zilihama kuhamia upande wa pili wa Marekani na Israel, na zikaingia makubaliano mengi. Nchi nyingi zinategemea ulinzi wa Magharibi, hasa Marekani. Marekani ni mlinzi wa hasa masuala ya kiusalama kwa Mashariki ya Kati kwa kiwango kikubwa sana. Yaani ukimtoa Marekani alikuwa anafuata Iran, nafasi ambayo Israeli sasa hivi analazimisha achukue nafasi ya Iran Mashariki ya Kati kuwa na ushawishi mkubwa, kwa sababu Irani alikuwa kavuka, alikuwa mbali sana, yani kwa ushawishi wake Mashariki ya Kati ulikuwa ni mkubwa sana kabla hajaidondosha, hajaipoteza Syria. Lakini kuipoteza Syria imekuwa ni pigo kubwa sana kwa upande wake. Kwa hiyo swala la Palestina, ndugu yangu, usitegemee kama utasikia Waarabu wanalizungumzia kwa nafasi yao ya Uarabu, kwa sababu ndani yake kuna mikataba ambayo wamesaini na madola ya magharibi ambayo inawalazimisha wawe kimya, na kadri wakizungumza huwa wanafuatwa chini kwa chini, wanakumbushwa, wewe usisahau kuwa hilo hutaki kulizungumza. Kwa hiyo ndio maana unaona kuwa si tu kulizungumza swala la Palestina, unakuta hadi katika nchi zao wamepiga marufuku kabisa hoja, mijadala kuhusu inaitwa Palestina. Ndio maana mara kadhaa nimekuwa nikiwaambia swala la Palestina kiuhalisia halipo kwenye msingi wa kidini. Ndio maana limevuka mipaka, limekwenda mbali zaidi. Kuna video niliiweka kule Instagram, kaona kuwa kule wa Ireland, baada ya Israel kutangaza kuwa atafunga ubalozi wake wa Ireland, kuwa wa Irish wanashangilia kuwa Israel, yani wamefanya sherehe kuwa Israel afunge ubalozi wake. Na kilichoamuliwa ndani ya Irish kuwa sehemu ilipokuwa kuna ubalozi wa Israel wanaweka makumbusho mbalimbali ya watu wa Palestina, yani wanaonekana kuwa muungano wao na watu wa Palestina, kwa sababu katika swala la Palestina kuna uungaji mkono mkubwa sana wa Uingereza ambao ndio umesababisha kutokea hapa. Wa Irish walipigana na Uingereza kwa miaka mingi sana. Uingereza aliwaua sana wa Ireland. Kwa hiyo wana kumbukumbu ya ukaliaji mbaya waliokaliwa na Uingereza, na Uingereza huyo huyo ndio ana mkono wake upande wa pili kule. Kwa hiyo ni kama vile wana ugomvi na Uingereza wanaenda kuulipizia kule kwa Israel, na ndio maana wamekuwa wakiunga mkono kwa hali na mali watu wa Palestina. Hawajali lolote kuhusu Israeli na wala hawajawahi kutishwa na lolote.
Hata hivi juzi wakati matamko yao yametolewa kufunga ubalozi, Ireland walijibu wakasema kuwa wao ni dola ambayo sio inatishwa, hawawezi kutishwa na matamko ya Israel. Kwa hiyo ndugu yangu, nimejaribu tu kukupa kwa taswira fulani ambayo imeingia kwenye swala hili la kusudi la Palestina, kuwa hata hao Waarabu ambao tulikuwa tunawategemea wao walishaachana kabisa na hili kusudi. Lakini pia huwezi kuacha kuwalaumu wanasiasa wa ndani wa Palestina kwa haya kuyafikisha hapa yalipo, kwa sababu hata Hamas wanahusika kwa haya matatizo yote yaliyo hapa hivi sasa. Hamas wao pia ni wale waliopinga kwa suluhu ya mwaka 93. Wao pia walikuwa ni sehemu ya kupinga. Wakati huo Palestina bado ilikuwa inamiliki zaidi ya asilimia 18 ya ardhi yake, lakini walikataa katika kauli ambazo marehemu Saeb Erekat ambayo mwanadiplomasia mkubwa kabisa wa Palestina ambaye mnamkumbuka nyie ambao mnafuatilia mambo, Saeb Erekat alishiriki kwenye mazungumzo ya Oslo ya mwaka 93 kwa kiwango kikubwa. Aliandika mikataba mingi ambayo ilihusu Oslo vizuri kabisa, lakini alichokuwa analalamikia anasema kuwa waliotukwamisha sisi si tu wa Israeli upande wa pili, lakini tulikuwa tuna upinzani mkubwa wa ndani, kwa sababu hawa Hamas waliyakataa kabisa makubaliano ya mwaka 93. Hawataki, wanataka makubaliano yarudi kwenye mipaka ya mwaka 1948. Ukirudi kwenye mipaka ya mwaka 1948 inakuwa haipo dola ya Israeli. Kwa hiyo hawa wanaharakati wa Palestina kina Saeb Erekat wao walikubaliana na hilo swala, wakasema it's okay, kwa sababu walikuwa wameshaona hali ni ngumu na haiwezekani kuwa hata hao Waarabu waliosema watatulinda tayari wamezidiwa. Kwa hiyo bora turudi kwa sisi nchi kwenye mipaka ya mwaka 67, angalau tuwe na zaidi ya asilimia 18 ya kile ambacho tulikuwa tunakimiliki. Lakini hawa wapinzani wa ndani kuanzia ikiwemo Hamas, wakiwemo PIJ na vikundi vingine walipinga hilo, wakalihujumu kwa nguvu zote lisitokee. Leo hii Wapalestina wako chini ya asilimia 8 na wanataka tu angalau waishi kwenye asilimia 8, pia hawaruhusiwi kupewa, hawapewi asilimia 8. Kwa hiyo swala la Palestina kuna lawama zilizotoka nje, kuna lawama zinazotoka ndani moja kwa moja, kuwa pia na wao walihusika moja kwa moja kwenye kuvuruga hayo maswala. Kwa hiyo swala la Palestina ni mtambuka ambalo linakwenda mbali zaidi. Yaani ukiwaona Waarabu walivyovurugana kwenye swala la Palestina, imepelekea sio tu kuvurugana Waarabu, imepelekea kuvurugana hadi Uislamu wenyewe umevurugika kimadhehebu kwa kiwango kikubwa, na ndio sehemu ambayo pia chuki kubwa ya kimadhehebu ilipozaliwa kwenye mgogoro wa Israel na Palestina. Hapo ndio ilipozaliwa chuki kubwa zaidi.